Kama miaka 17 hapo kama sijakosea. Hapana, sijui kwa sasa. Lakini mtoto wangu Modi anasoma naye.
Mama, hiyo mimba ni yangu.
Modi, eti nini?
Mama, mtaa mzima unatambua kwamba mimi ndo natembea na Pendo. Hiyo mimba ni yangu.
Una wazimu wewe. Kwa hiyo
Mimba ni yangu, kwa hiyo nini sasa?
nitakupiga bonge la laana we mtoto wewe. Funga mdomo wako. Hakuna kujibandikiza mizigo ambayo si yako. Wakati mimi najua hiyo mimba si yako.
Nakuuliza kwa mara ya pili. Hivi wewe ni mamangu kweli ulinizaa mimi?
We mtoto wewe. Hiyo mimba haiwezi kuwa yako. Hiyo yako kivipi yani? Ha? Kwa hivyo unafikiri mimi sikuwa namjua Pendo vizuri? Simjui Pendo vizuri. Mimi namjua Pendo, nimeishi kumchunguza. Amekuwa na watu wengi, huwezi sema mimba ni yako we Modi wewe. Wewe unataka kunipanda kichwani? Hey. Modi? Modi.
Mbona hapa sasa?
Mimi ni bwana Chifu Mganga na hili ni eneo langu. Sasa nimeona leo wacha nitembelee mwalimu juu anavyokaa.
Mimi na hatuna mazoeano.
Hatuna mazoea, lakini kufikia sasa lazima tuwe na mazoea bwana mwalimu.
Mbona unasema hivi?
Wewe ni mwalimu wa mtaa na mimi ni chifu wa mtaa, na ajenda yetu ni moja, kazi yetu ni moja, kuhakikisha usalama na maendeleo. Ndio imenifanya nikafika mahali hapa.
Sawa sawa. Karibu.
Asante sana. Mimi bwana mwalimu, ujio wangu leo ni kwa sababu nina tatizo, na tatizo lenyewe linanihusu mimi, linakuhusu wewe. Pendo ni mjamzito. Wacha niregelelee usikie vizuri. Pendo ni mjamzito.
Uko na mbio baba we.
Unamjua yule chifu anaweza nipa mzigo huo.
Sasa mbona uko hapa?
Yaani ninavyoongea, yaani mama ameenda kwa chifu,
Umeenda kufanya nini huko?
yaani wameenda kwa ofisa wanatafuta mwenye huo ujauzito huo. Mbona umetulia sasa?
Wewe subiri, utajua kwa nini.
Aya, kwaheri mama Kijacho.
Kwa heri.
Salma mwanangu, mimi na babako najua tumetoka mbali sana.
Abe, naelewa.
Mimi singetaka babako aangamie ama apoteze hii nafasi yake. Nataka kumsaidia babako. Kwa hivyo mimi nimepanga ofisa yuko pale nyuma, wewe nenda. Mimi huku babako akija nitaongea naye. Sitaki babako aje hapa aone ni kama kuna kitu chenye chaendelea ama unajua chochote.
Sawa.
Sawa mama, wewe nenda, ofisa yuko hapa.
Sawa, nimekuelewa. Wacha mimi niende.
Sawa, wewe nenda.
Hivi ni nani aliyemuita huyu afisa hapa?
Zanda.
Kwa hivyo kuna tatizo ofisa kufanya kazi yake.
La hasha. Lakini masuala kama haya, Mama Modi, unaelewa fika, huwa tuna njia zetu za kuzitatua.
Mambo kama haya huwa tunayatatua wenyewe. Hadi lini? Hadi lini mzee chifu tabia hii? Hadi lini bwana chifu?
Mama Modi, Mama Modi, Mama Modi, inamaanisha ni wewe ndio ulimwita afisa.
Ndiyo.
Kwa hivyo katika muda huu wote, Mama Modi, ulikuwa unanitumia.
Muda huu wote ulikuwa wanitumia. Wewe ulivyonitumia unilipa nini? Ulivyonitumia ulikuwa tarajia nini? Hata wewe ulivyonitumia hakuna kitu niliambulia kwako.
We mwanamke, ondoka,
Kuondoka
ondoka,
mimi naondoka bwana chifu, lakini ukae ukijua uchifu utauona paa.
pumbavu, change,
Mpumbavu wa kwanza ni wewe. Ulikuwa unaona hatutayajua, ulikuwa unafikiria hatutayajua, tumeyajua.
fantanisa,
Nimekwambia juu unatembea mpaka na vitoto vidogo, nadhani hatujui.
change, ondoka,
Tumenyamaza.
ondoka, nimekwambia ondoka.
Naondoka, nitaondoka. Baladhuli mkubwa we, mharibifu wewe. Ngoja nikwambie bwana chifu, hii ndio ilikuwa plani yangu na imeingiliana.
Unacheza, unacheza, unacheza na chifu mganga, unacheza na chifu mganga, umeyakanyaga, umeyakanyaga Mama Modi, umeyakanyaga.
Kwenda wewe, nimekwambia utauona paa.
Hello teacher.
Hello? Watu wako Pendo?
Yuko hapo ameketi tu. Kwani kuna shida?
Ah bana. Wazeni.